Matamanio yetu sisi wabunge ilikuwa ni kwamba watu wawezeshe vikundi, akopeshe mtu mmoja mmoja, lakini serikali yetu sikivu ikasema kwamba sasa tutatoa mikopo kwa watu watano. Sasa na ninyi ni mashahidi, mnaweza mkaona dhamira ya dhati serikali yetu kwa wananchi wake. Tumetoka kwenye idadi ya watu 15, 20, lakini leo hii tunapoongea vikundi watu wanakopeshwa mkopo wakiwa na idadi ya watu watano. Kwa haya ni matunda mazuri, lakini haya ni uongozi mzuri wa mama yetu mpendwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa mapenzi ya dhati kabisa kwa wananchi wake. Sasa mikopo inatolewa kwa watu watano, na mikopo hii ina lengo la kumsaidia mwananchi, na mikopo hii ina lengo la kumsaidia wakina mama, vijana, walemavu ili waweze kujikwamua kiuchumi. Niwaombe ndugu zangu, kama hamfahamu fursa hii, mtembelee katika ofisi za halmashauri. Wenzetu wamepata fursa hiyo, wako hapo nyuma, wamekopeshwa na leo hii wanaweza kufanya shughuli zao za ujasiriamali. Lengo ni kuhakikisha kwamba wanajikwamua kiuchumi, na baadhi yao wakati tunatembea wanakiri kusema kwamba mimi kikundi chetu tumekopeshwa hii mara ya pili, mwingine anasema hii ni mara ya tatu. Sasa inakuwa hivyo kwa sababu ya marejesho mazuri. Kukopeshwa ndio unakopeshwa, je, urejeshaji wako ukoje? Kwa hiyo niombe ndugu zangu, mrejeshe fedha hizi ili na vikundi vingine viweze kukopeshwa. Ndugu zangu, nina imani tukitumia fursa hii itatuwezesha kuvuka kwa namna moja ama nyingine. Na sisi wabunge wenu tumekuwa tukifuatilia vikundi hivi kuona changamoto ni zipi ama wapi tuboreshe ili tuweze kuwasaidia wananchi wenzetu, kwa maana ninyi ndio mmetupa dhamana ya kuwawakilisha katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo niwaombe akina mama, vijana, walemavu, msipitwe na fursa hii.
Imekuwa ikijitokeza hata kwa vikundi vingi vinavyopata mkopo kuwezeshwa na halmashauri. Wanawezeshwa, wakitoka pale wanaenda kubadilisha wazo la mradi, yaani lengo lao walikuwa labda wamesema tuanzishe ufugaji wa kuku, wakishaipata milioni 5 wanaanza kuiona ni ndogo, tubadilishe tufuge nguruwe. Mwisho wa siku ufugaji wa kuku ndio mlikuwa mmelenga na bajeti ilikuwa ya ufugaji wa kuku. Ukienda kwenye ufugaji wa nguruwe lazima gharama zitakuwa juu, unafeli na mwisho wa siku unakuwa ni mtu wa kuishi kwa wasiwasi.
Unaposikia maonyesho, msiangalie kuuza, angalia unaenda kujitangaza kwa watu wengi zaidi. Bidhaa uliyoweka hapo mezani, sisi sote tumeiona huku ndani. Kwa hiyo kuna siku yoyote tunaweza tukahitaji au tukachukua, huenda ni leo au ni siku nyingine. Kwa hiyo tunapokuwa tunasikia maonyesho, tusiyachukulie kwa jicho lingine ambalo sio zuri. Kwa hiyo sehemu kama hizi tunasema kwamba tunakuja kufanya network. Network ni kufanya ile mshikamano tuweze kufanya kitu.
Huna haja ya kumwambia mume wako, usimshirikishe chochote kile. Maana unajua unamshirikisha na kwambia nikopeshe shilingi 10,000 nikanywe pombe nitakurushia. Ukienda kumuuliza anakupiga. Kwa hiyo naamini kabisa, unajua unavyoanza biashara ukaanza na mtaji mdogo, unakuwa unajifunza kadri siku zinavyoenda kuhusu ile biashara. Si ndio jamani? Lakini ukianza na mtaji mkubwa, biashara utakapoanguka hutajua. Unaanza na kidogo, unajifunza vitu ambavyo mwanzoni kwa huvijui.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.